Leo ni siku ya watoto na malaika. Mhubiri wenu naitwa Julius Simon Lauo, kama mchungaji alivyonitambulisha. Ninasoma darasa la Mighty Light la Sunday School. Ninasoma darasa la 5 katika shule ya St. Maria Academy. Ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia ya Engineer Simon Lauo. Mama yangu anaitwa Dr. Teresia Busagara. Pia ambao ni Janel, Loveness na Lightness. Hakika namshukuru Mungu kwa kusimama katika hii madhabahu na kuitumikia. Watoto wa CCT tunashukuru kwa siku hii ya leo ambayo Mungu ameifanya. Tangu hii kwaya ianzishwe, Mungu ametupa mafanikio kama mwenyekiti alivyosema. Na kichwa cha somo kitakuwa ni pamoja na huduma za malaika kwa watoto. Na tukihusanisha na watoto, tafakari la somo ya leo letu lipo katika sehemu 4 ambazo ni tutaangazia maana ya malaika na sifa zake, tutafahamu juu ya kazi ya malaika, tutatambua uhusiano wa malaika na watoto, na ujumbe mwema kwa siku ya watoto na malaika. Sehemu ya kwanza, tunaulizia malaika ambao wamepewa na mamlaka ya Mungu kwa ajili ya kuwaongoza, au ni balozi au mwakilishi wa Mungu ambaye ametumwa akasambaze ujumbe mwema. Sifa za malaika. Malaika kwanza ni roho, kwa sababu malaika, tukisema malaika ni roho, inamaanisha kuwa malaika hawana miili ya nyama. Na katika kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Ya pili ni kwamba malaika hawaoi wala hawaolewi. Hii inamaanisha kuwa malaika hawana maisha ya kibinadamu. Na tunapata kupitia kitabu cha Marko au Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 25. Marko mlango wa 12 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Tatu, malaika huonekana kama watu wasio na mabawa. Kwa kusema malaika ni roho, pia wakati mwingine inaweza katokea Mungu huwavisha miili ya nyama kwa ajili ya kusambaza habari njema za Mungu. Na hii tunaipata kupitia kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 5. Marko mlango wa 16 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni walipomweka. Njooni mpatazame walipomweka. Na katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Nne, wapo malaika wenye mabawa mawili ambao wanaitwa makerubi. Na hawa makerubi wanaonyesha pia ishara. Walikuwa wanaonyesha ishara nyakati za Agano la Kale. Na tunaipata kupitia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa maana makerubi walinyoosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku, makerubi walifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Pia wapo malaika wenye mabawa 6 ambao wanaitwa maserafi. Hawa maserafi wanatumika kuonyesha zile ishara za ufunuo, na tunapata kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja na mabawa 6, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwapo, aliye na aliyeko na atakayekuja. Sifa tano za malaika tumezisikia. Sasa tukaangalie kazi za malaika. Kazi za malaika mojawapo ni kumsifu Mungu. Malaika wamsifia Mungu, na kwenye Biblia tunaonyeshewa kuwa malaika wanamsifu Mungu sana sana kwenye zile nyakati za Yesu alipokuwa anazaliwa. Walipokuwa wanawaita wale wachunga kondoo kwenda kumtafuta Yesu. Lakini tunaipata kupitia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, mara alikuwa hapa pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu walioridhia. Malaika huweza kuimba nyimbo hii, na hii nyimbo tunaipata kupitia vitabu vya Liturujia na Umoja, nyimbo namba 31. Kitabu cha Liturujia na ya Umoja, sura ukurasa na wimbo namba 31, mbali kule nasikia. Nitauimba tu mbeti mmoja, lakini sitaumalizia kwa ufupi. Mbali kule, mbali kule nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huu juu angani. Kwa hiyo tunaona malaika humwimbia Mungu nyimbo sifa, nyimbo tamu na nyimbo za kupendeza na nyimbo za kuburudisha, hata nyimbo ambazo zinamchangamsha Mungu. Kazi ya pili ni kuhudumia. Hii kwa kuhudumia tunaonyeshewa mahali ambapo Yesu alipokuwa anafunga, alipokutana pamoja na wanyama wa mwitu akijaribiwa na shetani, lakini malaika alimhudumia. Na hii tunaipata kupitia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 13. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, akawako huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika alikuwa akimhudumia. Kazi ya tatu ni kutoa ulinzi. Kazi ya tatu ni kutoa ulinzi. Malaika hutulinda sisi waumini dhidi ya wapinzani wa kiroho na wa kimwili, kwa sababu tunaweza tukajikuta hamna mtu anayetulinda, lakini kiroho malaika ndio anatulinda. Na katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 neno la Mungu linasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na kukemee. Pia katika kitabu cha mashairi cha Zaburi na Mtume Daudi sura ya 34 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana huwafanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ya nne, malaika hutuongoza. Katika nyakati za Agano la Kale, malaika alikuwa akitumika sana kuongoza kwa zile Safari za Musa kwenda Israel kutoka Misri kwenda Kanaani, na malaika aliwaongoza. Na katika kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitia katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako katika nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwika mwanangu mke tokea huko. Hivyo malaika wana kazi nyingi. Pamoja na hizi tulizozisikia, tuende sehemu ya tatu ya tafakari letu la leo. Sehemu ya tatu, kama nilivyosema kwenye utambulisho, ni uhusiano wa malaika na watoto. Uhusiano wa malaika na watoto. Kwanza kabisa tunauliza, je, watoto ni malaika? Kwa kusema ukweli, malaika hakuna lugha rasmi au kwenye Biblia ilivyoandikwa kwamba watoto ni malaika. Lakini kwenye asilimia kubwa tunaona watoto na malaika mbele za Mungu. Na hii tunaipata kupitia Zaburi sura ya 8 mstari wa 2. Zaburi sura ya 8 mstari wa 2. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeweka msingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe, wakomeshe adui na mijilipizia kisasi. Na katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 16 na Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Luka mlango wa 18 mstari wa 16 na Mathayo mlango wa 19 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni hao. Pili, malaika husema na wazazi kwa ajili ya watoto wao. Na hii tunaipata kupitia kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 hadi wa 5 na wa 9. Hii ilikuwa inaonyesha kuwa Manoa na mkewe walikuwa hawazai, lakini baada ya mke wa Manoa kupatiwa habari kwamba atazaa mnadhiri wa Mungu, aliambiwa kwenye hizo siku, aliambiwa afuate masharti na baadhi ya vitu afanye na baadhi ya vitu asifanye, ikiwa ni pamoja na asinywe divai wala kileo, asile kitu chochote kilicho najisi, pia wembe usipite katika kichwa chake, maana atakuwa mnadhiri, atakuwa anawaokoa wana wa Israel kutoka mikononi mwa Wafilisti. Hapa na Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini hii inaelezea kuwa Yusufu alielezwa zaidi kuhusu Herode. Yusufu alielezwa zaidi kuhusu Herode anavyotaka kumuua Yesu, mtoto Yesu, lakini wakakimbilia Misri. Hata kufa kwake Herode wakaja wakarudi, lakini baada ya kusikia mwanawe anatawala wakaja wakaenda njia ya Nazareti. Na kwenye uhusiano wa tatu, wazazi wanaweza kuwa kama malaika kwa watoto. Tukichukulia kama mfano wa malaika, kama nilivyozungumza awali kwamba malaika ni balozi wa mwakilishi wa Mungu, ni viumbe wa roho waliotengenezwa na Mungu. Lakini hii tunaipata kupitia Kutoka sura 23 mstari wa 20 na 21. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, msimtie kasirani, maana jina langu, maana hata wasamehe makosa yenu, maana jina langu lipo ndani yake.
Pia wazazi wanaweza kutufanyia hivi vitu vyote tunavyoviona kwenye haya mazingira ya watoto. Na kwenye safari yetu ya kiroho huwa wazazi wanaweza wakatumika kama malaika. Hivyo malaika wana uhusiano makubwa nasi. Tukienda kwenye sehemu ya nne na ya mwisho, ni ujumbe mwema kwa siku ya watoto na malaika. Ujumbe mwema kwa siku ya watoto na malaika. Kwanza kabisa tuwatambue kama watoto ni wanachama wa muhimu wa kanisa la Mungu wenye kuhubiri Injili kama tulivyoona leo. Pia kanisa na waumini wanao wajibu wa kuwalea watoto katika safari yao ya kiroho. Hii tunaipata kupitia kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 6. Mithali sura 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Lakini na hapa zingatio ni moja tu. Zingatio ni moja. Pale mnapohisi kwamba mnataka mchape mtoto wenu, mchape, lakini kuna wakati mnaweza mkawa rafiki yake, mnaweza mkawa naye. Pia kwa pamoja na hilo, ya tatu ni kwamba watoto tunapaswa kuwatii wazazi na walezi kama neno la leo lilivyosemwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Nne, tunakumbushwa kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni. Na hii tunaipata kupitia kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Na kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hii tunaelezewa kuwa watoto wametumika kama kigezo cha kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa kuhitimisha, tumeona kwamba malaika ni walinzi wetu wa kiroho na ni walinzi wetu. Kwa hiyo hatutatakiwa kuwa na hofu mara zote, maana malaika hata Mungu mwenyewe anaweza akatulinda. Pia malaika huzungumza na wazazi wetu kwa ajili yetu, kwa nia ya kutulinda na kwa nia ya kimalezi. Siku hii inalenga kukumbusha kanisa juu ya malezi ya watoto. Na malaika ni viongozi wetu wa kiroho. Amen. Tuwapende watoto, tuwapende malaika. Asanteni kwa neno. Mungu awabariki. Amen.